Taarifa nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Nakumbuka nimezipokea muda wa usiku saa 4 kwa masaa ya Msumbiji, ambayo ilikuwa ni saa 5 kule nyumbani Tanzania. Kwa hiyo taarifa hiyo ilinishtua sana. Nakumbuka nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu, nikapigiwa simu na rafiki yangu akanipa taarifa kwamba rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameaga dunia. Kwa kweli sikuamini kama taarifa zile ni za ukweli, lakini baada ya muda mchache sana nikawa naona baadhi ya marafiki, lakini pia katika peji mbalimbali za waheshimiwa wakiwa wameposti taarifa hizo za kifo cha rais wetu mpendwa.
Ilinisikitisha sana. Kwanza, safari ya kwanza baada ya kusikia, nilipigiwa simu kutoka nyumbani. Ndugu yangu akanipigia simu, akaniambia kama rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli ameaga dunia. Kwanza sikuamini. Afu nikakaa nikachukua simu kuingia kwenye mitandao ya kijamii, nikakuta kweli kuna taarifa nyingi tu wanadai kama Magufuli amefariki. Kutoka pale nilikaa na huzuni sana, sababu kitu hiki sikutegemea kama kipindi hiki cha uongozi wake, kipindi cha miaka 10 ingeweza kutokea. Sa kwa pale kawa nahojiana na watu wengine wa jamaa rafiki zangu wa Tanzania wanakaa hapa Maputo, wakaniambia kama kweli taarifa ndio sahihi, mheshimiwa amefariki. Kwa hiyo kwa mimi zinanisikitisha mpaka leo na sidhani kama machozi yataweza yakakatika. Yaani moyo wangu nimeumia sana baada ya kusikia kifo cha Magufuli.
Nilipata uchungu na nililia sana hiyo siku nzima mpaka siku iliyofuata. Sikuwa hata na hamu ya kula wala kunywa kwa masikitiko.
Nitamkumbuka kwa mambo mengi sana. Mengi yamezungumzwa na Watanzania wenzangu, lakini mimi ningegusia kidogo machache. Kwanza nitamkumbuka kama rais ambaye alikuwa mcha Mungu. Kitu cha kwanza tunaamini kwamba hata vitabu vya dini vimetuambia mamlaka na serikali duniani zinawekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo falsafa ya uongozi wa Rais Magufuli aliifuata kama Mwenyezi Mungu alipoagiza kwa kusimamia haki kwa Watanzania. Nakumbuka, sikumbuki tarehe exactly, nakumbuka alipofika kwenye gereza la Butimba, ni kitu ambacho ukiangalia kwa marais wengi ni mara chache sana kumwona rais ameenda kuwasikiliza watu ambao wako gerezani na kuweza kuzitatua shida zao, na aliamini kwamba hata yeye anaweza akawa mfungwa wa baadaye.
Kwa vitendo vizuri vilivyofanya katika nchi yake. Kwa sababu Magufuli ndio mtu ambaye ateza nikaongea kama ni rais ambaye aliyekapenda sana Tanzania, aliyekapenda sana Watanzania na aliyekapenda sana Afrika. Yaani katika mitandao au watu tu jamii, jinsi tulivyojua Magufuli, nadhani yani hatuwezi tukamsahau. Sababu Magufuli, kitu cha kwanza nitaweza nikaeleza, alikuwa rais wa kuwapenda wananchi wake. Magufuli alikuwa rais mwenye nguvu sana. Rais Magufuli alikuwa mtu wa kusimamia mali zote za nchi yake ili zisitolewe na mabeberu. Hiko ndio kitu cha kwanza kilichonivutia, yani kumfahamu zaidi Joseph Magufuli.
Kwanza nitamkumbuka kwa moyo wake wa uzalendo, kwa moyo wake wa kuchapa kazi. Kitu kingine, Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu msimamiaji mzuri sana wa rasilimali. Kwa mara ya kwanza kumuona rais wangu anatoka mbele ya nchi yake anasema kwamba nchi yetu ni tajiri sana, nilijisikia faraja sana, sababu mimi naamini kinywa kinaumba. Kwa Mheshimiwa Magufuli kusema kwamba Tanzania ni nchi tajiri na watu tuchape kazi na tuna uwezo wa kujitegemea, wa kujenga kila kitu chetu wenyewe, nilikuwa najisikia faraja sana. Imani yangu kwa nchi yangu ilikuwa ni kubwa sana, imani yangu kwa Chama cha Mapinduzi ikawa imeongezeka zaidi.
Binafsi nina matarajio makubwa sana kutoka kwa mpendwa wetu ambaye ndiye rais wetu wa sasa, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika kazi, amekuwa serikalini kwa muda mrefu na ameshikilia nyadhifa mbalimbali za serikali.
Lakini pia hata katika uongozi wa rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni makamu wa rais. Kwa hiyo hata katika yale mazuri ambayo aliweza kuyafanya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Mama Samia alikuwa ni mmojawapo katika ile process yote kuweza kuikamilisha.
Mimi binafsi sina shaka na uwezo wa rais wetu Samia Suluhu. Sina wasiwasi kabisa kwa sababu najua ni mchapakazi, ana historia nzuri ya kufanya kazi, lakini pia ana uzoefu mkubwa wa kuwa ndani ya serikali. Kwa hiyo naamini ni mambo mengi sana anayajua, mifumo mingi sana ya ndani ya serikali anaielewa, lakini pia ni mtu ambaye pia ana sifa ya uchapakazi. Kwa hiyo ninaamini kwamba yale mazuri aliyoyaacha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Samia Suluhu atayaendeleza kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi sina shaka, kikubwa tu namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kukamilisha kipindi hiki kwa kufanya kazi ambayo Watanzania wanakusudia aifanye.
Wito wangu mkubwa kwa Watanzania wenzangu ni kuendelea kuwa watulivu, tuendelee kuchapa kazi, kwa sababu hakuna namna nzuri ya kumwenzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kama kuongeza juhudi katika kazi, kuendelea kuchapa kazi, kuendelea kuipenda Tanzania. Pia tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kama ambavyo tulimuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu bila wananchi kuwa na utulivu, bila wananchi kuchapa kazi, bila wananchi kuendelea kulipa kodi, itakuwa ni ngumu kwa nchi kupata maendeleo. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama ambavyo tulikuwa tunamuunga mkono Mheshimiwa.
Wito wangu kwa Watanzania, kwanza kabisa nipende kuambia taifa la Tanzania, wahusika wake ni sisi Watanzania wenyewe. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kuwa wamoja, Watanzania tuendelee kuwa watulivu katika wakati mgumu, Watanzania tuzidi kushikamana, Watanzania tuzidi kuonyeshana upendo. Hatuna taifa jingine tofauti na taifa linaloitwa Tanzania lililoachwa au lililoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lazima tukubaliane na kwamba Rais Magufuli Mungu kamchukua, na lazima tukubaliane kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu mteule wa awamu ya sita katika awamu ya tano, ambaye ndio mteule wa Mwenyezi Mungu. Pia tuzienzi mila zetu na desturi za upendo kama taifa. Na ukiangalia kwamba ni mazingira ambayo yamekuwa ya tofauti sana, lakini isitufanye ndio iwe mwanzo wa kama wa Tanzania kuto kushirikiana na au kuto kuelewana.
Ninachowaasa vijana, msiwe waoga, muwe wa kweli na mkumbuke tuna rais mpya anatakiwa kupewa sapoti. Tukiyafanya hayo, tutakuwa tumeyaenzi yote ya mzee Magufuli. Lakini pia kuna jambo la kwanza, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwa waaminifu. Jambo la pili, tusiwe waoga. Kufanya jambo litakaloleta maendeleo ya aina yoyote ile, ni lazima mtu utoe hofu, uwe mkakamavu, tusiwe woga. Hayo ndio atakayopeleka nchi yetu kwenda kukaa sawa.
Tanzania ni taifa letu sisi Watanzania wote, na ni jukumu letu sote kuweza kudumisha amani, upendo na mshikamano. Tofauti za kiitikadi, dini na kisiasa zisiweze kutupelekea kuweza kuvuruga amani ya nchi yetu ambayo tumeweza kuilinda kwa miaka yote. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu mtukufu Samia Suluhu Hassan.